Hello, mambo vipi mfaji wetu wa Fety Media? Nikukaribishe kwa ambaye ndo siku yako ya kwanza kabisa una view video au ndo unakutana na sisi Pop Fety Media pale bango letu kabisa zuri on YouTube. Cha msingi ili uweze kuwa mdau wetu kindakindaki wa Fety Media ni kusubscribe na kuturning on notification. Hiyo bana issue na kufanya wewe upate kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu pale tunapokuwa the cheer na wherever you are utakuwa unazipata habari zetu ukiturning on notification. Turn on notification, subscribe, unatupata video kabisa na unakuwa ni mwanachama kabisa wa Fety Media. Bana, kuna habari kubwa sana ambayo nimekusogezea siku ya leo, lakini sitaki niende moja kwa moja kwenye hiyo habari. Wacha niendelee kukukumbusha kuchukua hatua hizi za muhimu. YouTube bwana, kuna channel nyingi sana, lakini Fety Media ni channel ambayo imebeba vitu, imecombine vitu tofauti tofauti, habari za michezo, burudani, siasa, habari kutoka hapa Tanzania, Afrika na nje ya Afrika. Kwa Fety Media tunakuwa tunakusogezea vilivyo kabisa. Upo sebureni, kilicho kufanya ni kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe, and then nenda kwenye kitufe ambacho kina alama ya kengele, turn on notification. Make sure ume turn on notification, usije uka turn and then uka turn again, mwisho siku ukakata kuto kuruhusu notification. So make sure kile kidole cha kengele kiko wazi na ume turn on notification ili kutupata siku zote, kutupata moja kwa moja wana Fety Media. Niko na mwenzangu ambaye tutakwenda kuzungumzia habari nzito ambayo ina trend kwa sasa. Si habari nyingine, ni habari ambayo inamuhusu brother, kaka mkubwa. Aha, hapa si mwingine bali ni Mr. Dully Sykes. Ni msanii mkongwe kabisa katika mziki huu wa Bongo Flava toka miaka hiyo ya nyuma mpaka sasa hivi yuko kwenye game. Niko na mwenzangu ambaye tutakwenda kuzungumzia habari hiyo kindakindaki kiundani zaidi. Fuatana nasi ili kwenda kujua mengi kuhusiana na hilo. Bro, mambo vipi?
Poa vipi?
Kwa mtu ambaye ndio siku yake ya kwanza kabisa na join na sisi Fety Media saa hii katika hii habari ambayo tunakwenda kuizungumzia bwana Musu kaka anaweza kuzungumzia wa mziki huu wa Bongo Flava, unawaambia nini?
Okay, mimi kwanza naitwa JR Astini, ni mchambuzi wa Papa Habari Fety Media. Lakini ninachowaambia kwa watazamaji wa Fety Media ambao wapo hapa pa Fety Media, ni kuangalia, kusikiliza habari mpaka mwisho, watapata kujua vitu vingi sana zaidi, kwa sababu mtu unapokuwa na skip afu umesikiza tu juu juu, unakuwa upate zile knowledge nyingi sana unazikosa. Kwa hiyo kikubwa ni na kusubscribe na kubonyeza alama notification ama alama ya kengele, watakuwa wanajipatia habari kwa uharaka zaidi pindi tu zinapotoka. Wao ndio watakuwa watu wa kwanza ndani ya sekunde 0 hiyo hiyo, unajua zile chapu tu.
Alright, eh? Bana, ni habari kubwa ambayo imenifanya mimi na wewe tukutane hapa. Ni habari ambayo kikweli imeshtua mioyo ya watu wengi sana. Sana sana sana, imeshtua mioyo ya watu wengi sana, kwa sababu wengi wao walikuwa hawakutegemea kama brother huyu angeweza kufanya kitu kama hiki cha kustaajabisha. Kwanza tukianza na Dully Sykes, kaka yetu, naweza kuzungumzia na baba wapo kina Mr. Bruni wa kongwe kuliko ko, I can call him brother. Pengine unamzungumziaje katika muziki wake toka kipindi hicho anaanza mpaka sasa hivi bado yuko still on game, unazungumziaje?
Kwanza amejitahidi kwa sababu kitambo tumeanza kumuona, ujue ile pale unifahamu sikufahamu ni ngoma ya kitambo, nahisi kitambo sana hata kabla mimi sijazaliwa ile ngoma ipo. Ya, amejitahidi kudumu katika mziki, naweza nikasema ni jamaa ambaye amepambana sana na mpaka saizi ni watu ambao kwanza wameukuza mziki wa Bongo Flava mpaka ulipofikia. Yeah.
Kwa upande wote ameonekana ni brother ambaye kiukweli ambaye anapendwa na vijana wengi sana ambao wamemkuta kwenye game au wasanii ambao wanazidi kumiminika katika mziki huu wa Bongo Flava. Yaani kweli ni kijana ambaye anapendwa, kaka ambaye anapendwa sana katika upande huo. Pengine unadhani kipi ambacho kimemfanya, kipi unique ambacho kinazidi kumfanya yeye azidi kupendwa na wasanii wenzie ambao walikuwa nao since huko nyuma, lakini mpaka sasa ambao wanajiunga nao wanamkubali vile vile?
Lazima ampende kwa sababu ni mtu ambaye anaweza nikasema Bongo Flava ameitambulisha. Kaitambulisha yani kwenye ramani, ushaona? Yani kipindi wewe msanii hujui hata niimbe au nisiimbe, unamsikiza Dully Sykes na unaanza kupenda mziki. Kwa hiyo lazima umpende huyo mtu. Ushaona? Kutokana na ndo amekuinspire mpaka wewe ukaingia katika mziki. Ni wasanii wengi sana ambao Dully anaimba. Unajua zamani wasanii walikuwa wachache wanahesabika. Ushaona, na kutoboa zamani ilikuwa ni ngumu sana tofauti na saizi. Saizi miziki yote watu wanaimba tu, unaweza kaimba tu ile ya mapiano tu limekubalika mtaani huko, Yule Singeli tu huyo, ushaona. Naweza kusema ni mabraza ambao wamepambana, afu kupambana ndani ya miaka zaidi ya 10 wewe upo tu bado unaimba na jina lako bado lipo, ni kitu
Kama 18 naye.
ni heshima hiyo, itabidi apewe hata tuzo ya heshima kwanza, au malejendari au kina Dully kina nani wachukuliwe kwanza, wapewe tuzo za heshima. Kina Mr Blue wameanza kuimba hapo wadogo sana, wameulea muziki. Yeah.
Pia tumeona kuna habari kubwa ambayo inamhusu kaka yetu kuhusiana na kujitoa au kwamba atolewe katika kinyang'anyiro cha tuzo ya muziki I think hapa Tanzania. Pengine nadhani ni sababu zipi ambazo zinawapelekea ndugu zetu kutaka kujingamua, kujinasua katika huo masuala ya tuzo?
Sasa akiangalia kuna vijana ambao wanafanya vizuri afu wametoa magoma mapya, yeye amepoa. Unajua sema sometime wametumia majina, hajatumia kuangalia kwamba muziki gani ambao umeenda viral. Ushaona? Wangeingia mtaani, ndio maana nasema wangeingia mtaani wangesikiliza hata wadau tu. Hapa tufanyeje, tufanyeje, tufanyeje. Wangewapatia majina ambayo ya watu ambao wapo kwenye chat. Unajua Dully Sykes amekaa kimya kwa muda mrefu, hata akitoa ngoma inakuwa sio kubwa kivyo mtaani, yani ushaona. Kwa hiyo si haikufaa kwanza awekwe, hata mwenyewe ameona kabisa mimi sikufaa niwekwe hapa, nitakuwa nazalilisha tu kwa watoto, ushaona.
Na pengine labda anaweza akajijengea taswira fulani hivi.
Yeah, brand kwanza unakuwa unamshusha brand, unamshindanisha labda Dully Sykes na Marioo ambaye mtoto amemlea kabisa. Yaani baba na mtoto wanashindaneje? Dully Sykes angewekwa Dully Sykes, labda wangemweka na Mr Blue, wangeweka na kina, yaani wasanii wale wa Kongo wale wangeweka pamoja. Yeah.
Na pia unazungumziaje muziki wake? Maana ameonekana ni msanii ambaye amepata bahati ya kufanya collaboration na wasanii wengi sana hapa.
Afrika. Yeah, muziki wake nauzungumzia kwa ukubwa na naweza nikasema alisumbua sana kwa kipindi kile na mpaka saizi bado yupo. Ukizingatia game limebadilika, vijana wamekuja na kasi mpya na wanaongezeka kwa wingi. Kwa hiyo kuna wasanii wengi sana wamesahaulika, ila lakini yeye bado yupo, jina lake linazungumziwa na ngoma zake zinasikika. Naweza nikasema ya anafanya vizuri na ni producer, ana produce muziki na pia nahisi kinamsaidia sana na kipaji alichokuwa nacho.
Umesema huko nyuma alikuwa ni moto sana, na sio kama umesema, yani ni hiyo ikogo, alikuwa ni mtu ambaye ametikisa kweli kweli. Lakini nadhani kwa nini sasa hivi kidogo muziki wake anafanya, lakini sio kama kipindi kile, au ndo kwa sababu game imebadilika na that's why na yeye bado yani ule utamu ambao alikuwa anautoa kipindi kile kwa sasa umepungua, au vijana wanataka new sound.
Kuna new sound anakuja nazo, ila ndio maana nakwambia hili game lina vijana afu wamechachamaa, vijana wengi wapya na afu ni wengi tofauti na zamani. Zamani unakuta wasanii 20 ambao wanafanya vizuri, unakuta wapo labda watano hao hao. Unamsikiza Utundamani, unamsikiza unani, unamsikiza huyu huyu. Wengine wanakaa wanapoa kwanza, wanasikilizia na wenyewe. Ya, kwa hiyo zamani ulikuwa na ile time ya kupumzika. Sasa hizi ukipumzika unajua ushasahaulika.
Kalimie.
Amekuja mwingine kama wewe. Ya, ndio hivyo.
Basi mimi nikushukuru sana.
Okay, thank you.
Asante sana kwa wewe ambaye ulikuwa umetujiunga na sisi hapa Fety Media live kabisa. Nikushukuru kwa mikono miwili kabisa, na endelee kukaribisha hapa Fety Media kwa sababu ni media ambayo nakubali sana wageni na tuna appreciate kile kitu ambacho nakuwa nakifanya, na vile vile tunazidi kuwaomba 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 msituchoke, na kitu kingine tunaomba mzidi kuachia more comment, sababu zitakuwa zinatujenga. Usitukane comment ukaanza kutukana kushia matusi, hapana. Kitu cha msingi comment zako angalau unazoziandika, na maana pia na TCRA na yenyewe inakuwa anapitia vitu kama hivi. Kwa hiyo ukicomment pale andika vitu vya muhimu kabisa, na kitu kingine tushauri, sio kututukana. Fety Media tunakupenda sana. What if kama na sisi tungekuwa na tuko ajili ya kutukana ingekuwaje? Lakini tuko ajili ya kuhabarisha, tunahabarishana, na wewe pokea habari hizi. Huwezi kupokea, basi tunaomba tuachie comment ambayo itakuwa inatujenga kabisa. Fety Media, better for life. Nakushukuru sana.